Mhubiri 7:8. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Biblia inathamini na inatambua mwisho kuliko mwanzo. Biblia inahesabu ya kwamba mwisho ni mzuri kuliko mwanzo. Yaani mtu anaweza akaanza vizuri. Kuna zile zinaitwa kama unaona tu, kuna hii michezo si watu tunafuatilia michezo wengine. Michezo ya mpira wa miguu, kukimbia, sawa? Mashindano yoyote yale, sawa? Yale mashindano inaweza ikaanza tu mwanzo tu wa msimu, Simba ikacheza na Yanga, alafu Simba ikamfunga Yanga magoli 20-0. Sasa haijawahi kutokea, natoa mfano, si kweli? Nyinyi mnajua, ninyi washabiki wa mpira, sio? Inapofunga haitoki TFF. Nyinyi msiojua mpira, ngoja na nyinyi ndio nawasaidia. Kuna kitu kinaitwa TFF, sawa? Kwa sababu nyinyi wengine hamjui kabisa hapa, mnashangaa tu nikisema TFF mnasema sijui ni roho gani, sio roho. Sawa? Ni chama cha mpira wa miguu Tanzania, sawa? Yaani Simba akimfunga Yanga magoli 20, haitoki TFF inasema kwa magoli haya Simba ndio bingwa. Sasa akatoka Simba tena akamfunga Singida Big Stars. Alafu TFF akatangaza wanasubiri mpaka mwisho wa msimu. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukianza mbio za kukimbia, wale watu wanasema hivi, kaa tayari. Mmewahi kuwaona wale? Wale attention, kaa tayari. Wale watu wanajiweka tayari. Akisema run, alafu akatoka Frank akawa kwanza kurani hivi, au tunapoanza tu kurani Frank akatangulia. Wale wasimamizi hawasemi tayari Frank ndo amekuwa mshindi wa mbio za mita 100. Wanasubiri mpaka atakayekata mstari wa mwisho yule, atakaye cross kwa mara ya kwanza yule, wanasema huyu ndo mshindi. Kwa haijalishi ya kwamba ulianza vizuri, haijalishi ya kwamba ulianza kwa kasi, Biblia inasema heri mwisho wa nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi kwamba umekaa kwenye wokovu miaka mingapi, hiyo haijalishi. Haijalishi ya kwamba umezaliwa kanisani, umelelewa kanisani, umekulia kanisani. Biblia inatazama utamalizaje na wokovu wako. Sawa? Mwisho wa kitu una mata zaidi ya mwanzo wake.